Skudu.
Waziri wa burudani pia.
Just one word from you, my brother. Huyu ni Skudu ambaye anaondoka kuelekea huko akiwa amegoma kabisa kuondoka kwa kuelekea huko, na wachezaji ni wengi. Huyu hapa ni coach Gamondi. Coach, just one word from you.
Your comment about the game preparation?
Well, the preparation has been okay, and we are ready. We are ready to face them. Yeah.
How would you prepare yourself?
Personally?
Yeah, personally.
No, it's just the same. It's you work hard and you have to visualize all the best. And you make
Do you think will be easy?
Well, what we know is that we're going to play our best. I can't say it will be easy because it's football and anything can happen. But we are positive and we're going to do our best. Yeah.
Promise for young fans?
Obviously, we promise you our hard work and our
Kwa sababu tunaenda ugenini, lakini sisi kama wachezaji tuko tayari kwa ajili ya kwenda kupambana, na ukizingatia hata katika historia yetu ya nyuma, mechi nyingi za nje huwa tunafanya vizuri. Kwa hiyo tunaamini tunafanya vizuri na tutarudi na matokeo mazuri.
Kapteni, ni furaha kiasi gani ama ni faraja kiasi gani kuona jeshi la ardhini ambalo ni wananchi wameshatangulia kwenda kuwapa support katika mechi hiyo?
Hiyo ni kubwa kwetu kwa sababu tunaona jinsi gani wa mashabiki wetu wanatupa support. Kwa hiyo ni sisi wachezaji kuweza kupambana na kuweza kuwapa furaha mashabiki wetu.
Imekuwa ni mara mbili mmepoteza pale katika nchi ya Zambia, michezo ambayo mmecheza pale Nkana FC na Red Arrows. Kwa mara hii ni nafasi kwenu kwenda kuvunja ule uteja na kuhakikisha mnapata matokeo katika nchi ile ya Zambia.
Sijaelewa swali lako vizuri. Zambia tena? Sijaelewa swali lako.
Dickson Job, inawapa ugumu kiasi gani kwenda kucheza na El Merreikh kwenye uwanja wa Rwanda ambao ni neutral ground, lakini wote mnaenda kama wageni, ila nyinyi mkiwa na mashabiki wengi sana? Hii inawapa ni ugumu au rahisi kiasi gani?
Kwa upande wetu naona inaweza ikawa ni kofea kwa sababu ni nchi ya jirani na kwetu na mashabiki wetu wanakuwa wengi. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus katika mchezo na kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo.
Mnaenda kucheza na El Merreikh ambaye ana experience kubwa sana, tunafahamu amecheza mara nyingi group stage msimu huu. Kwenu nyinyi kama wachezaji mmejipanga vipi?
Sisi tumejipanga vizuri na tupo tayari kwa ajili ya kupambana. Inawezekana kawa na historia nzuri, lakini sisi wenyewe pia tuna timu nzuri na tuna historia nzuri. Kwa hiyo kikubwa ni sisi kuweza kufocus na kufanya vizuri katika mchezo huo.
Nini sasa ambacho mnazungumza wachezaji wote kuelekea mchezo huu wa El Merreikh?
Kikubwa ni kupambana na kurudi na pointi 3.
Neno kwa mashabiki wote wa Young Africans kabla mchezo huu.
Muhimu ni support zao na dua zao.
Young Africans wakiwa wanaondoka kwa ajili ya kuelekea huko Rwanda. Hafiz Konkoni huyu hapa akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka hapo. Kama ambavyo unaona wachezaji wako wengi hapo. Ibrahim Bacca, Nickson Kibabage anaonekana hapo. Huyu ambaye anamuona ni Ibrahim Hamad Bacca ambaye anaondoka hapa kuelekea huko Rwanda kwenye mchezo wao huo wa klabu bingwa dhidi ya El Merreikh ya pale Sudani. Wachezaji wote ni hawa hapa ambao unawaona wako hapa kwa ajili ya kuianza safari ya kuelekea huko. Crispin Ngushi naye ni sehemu ya kikosi wanachoondoka. Gift Fred huyu ambaye unamuona akiwa tayari kuondoka. Skud Makudubela akiwa ni sehemu ya kikosi ambacho kinaondoka. Ni hawa hapa ambao unawaona Rwanda, uwanja wa Pele Stadium. Na huyu unayemwona ni rais wa kikosi cha Young Africans ni Hersi Said, naye ambaye anaanza safari ya kuelekea huko hao Rwanda ambako watakuwa na mchezo wao dhidi ya El Merreikh. Anaendelea kufanya mazungumzo kidogo na baadhi ya maafisa hapa, tayari akiwa yuko safari tayari kabisa kwa ajili ya safari hiyo ya kuelekea huko Rwanda. Sisi tunajaribu kusubiri hapa tuweze kupata naye maneno kidogo, tumsikie rais anasema nini kuelekea kwenye mchezo huo dhidi ya El Merreikh, mchezo ambao wanaenda kupambana nao kwa ajili ya kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ikumbukwe tu mashabiki wa Young Africans pamoja na baadhi ya viongozi wameshaondoka kuelekea huko. Ehe.
Sasa Lupopo si ni timu ya mkubwa wa Lubumbashi.
Mmoja shingo, mmoja akashutuka. Ngoja ngoja. Oe. Sikia.
Fursa hii kuwashukuru sana wanahabari ambao wamejumuika nasi hapa katika kuaga timu ikiwa inaelekea Kigali. Hii ni mara yenu ya pili ya kuiaga timu. Najua asubuhi mlikuwa pale katika viwanja vya Jangwani kuaga mashabiki wetu ambao wamesafiri na mabasi kuelekea Kigali, Rwanda, na sasa timu majira ya saa 11:30 hapa Dar es Salaam itafly na Air Tanzania kuelekea Kigali, Rwanda. Maandalizi ni mazuri kwa ujumla wake. Kama ulivyopata taarifa, mchezaji mmoja tu ambaye ni captain wetu Bakari Nondo Mwamnyeto ndio ambaye hatutakuwa naye kwenye safari hii kwa sababu za kifamilia, na the rest of the players and technical staff wapo wameambatana na sisi pamoja na viongozi kuelekea Kigali. Nia na madhumuni yetu ni kwenda kuipeperusha bendera ya Young Africans, lakini bendera ya Tanzania kwenye mashindano hayo ya CAF Champions League, lakini kwa kipekee kabisa heshima ambayo tunawapa klabu ya El Merreikh ambayo kwa miaka kadhaa mfululizo wamekuwa wakiingia katika hatua za makundi, jambo ambalo sisi kama Young Africans hatujafanikiwa katika kipindi cha zaidi ya miaka 20. Kwa hiyo nichukue fursa hii kwanza kuwaeleza wanachama, wapenzi na Watanzania kwa ujumla, tumejiandaa vizuri na tunawaheshimu wapinzani wetu kwa sababu ya uwezo waliokuwa nao, lakini tunakwenda pale pia tukiwa tunatambua kwamba Young Africans ni moja katika vilabu bora, na nafikiri tumeona ripoti ambayo tumeipokea jana. Young Africans ni moja katika vilabu vitatu vyenye ubora katika ukanda wa Afrika. Kwa hiyo hatuendi pale tukiwa kama wanyonge, tukiwa na timu ambayo ina udhaifu, tunakwenda pale tukiwa imara, pamoja na kwamba tunawaheshimu wapinzani wetu, tutakwenda kuonyesha quality yetu na kuhakikisha tunavuka kwenda kwenye hatua ya makundi. Mchezo wa kwetu wa kwanza siku ya Jumamosi utakuwa ni sehemu ya kwanza katika ardhi ya Kigali, lakini tutarudi tena Tanzania kwa ajili ya kuipigania dakika 90 zilizobaki zitakazopeleka katika hatua ya makundi. Malengo yetu kama viongozi ni kuhakikisha timu inavuka kwenda hatua ya makundi, na hiyo itakuwa ni target yetu ya kwanza ambayo iko mbele yetu. Kinachotokea baada ya hapo, pia tutakuwa tukiwa update wanachama, wapenzi kupitia wanahabari ambao mko mbele yetu.
Raisi, nataka kufahamu kuna bonus yoyote ambayo mmeweka kuelekea katika mchezo, lakini pili, maanake Yanga wamefanya vizuri, wamecheza katika hatua ya fainali kombe la shirikisho. Bila shaka timu nyingi zitakuja kama kuikamia. Nyinyi kama viongozi mmewaambia nini vijana wenu?
Ni kweli kwamba katika hali ya kawaida na mpira wa sasa umekuwa very competitive, swala la bonus halikwepeki. Bonus iko, na katika hali ya kawaida pia tulitengeneza standard ya kwamba bonus hiyo huwa mara nyingi hatuitangazi kwa sababu tu za kwetu ambazo tumekubaliana kama management, lakini na wachezaji wetu. Kwa hiyo ni kiri ya kwamba bonus ipo kwa ajili ya kuqualify, na hiyo bonus haijaanza leo. Hata mwaka huu ambapo tunazungumza kwenye hatua ya kwanza ya CAF Champions League preliminary round 1 tumetoa pia bonus kwa wachezaji wetu katika kuqualify kwenda kwenye round ya pili. Kwa hiyo ni kiri bonus ipo, lakini hatutahitaji. Lakini eneo la pili ni kwamba umezungumzia kuhusu maandalizi kwa ujumla wake, si ndivyo? Timu iko vizuri na hatuna wasiwasi wowote wa kwamba tunakwenda kule tukiwa na wasiwasi. Tuko vizuri na tutakwenda kuhakikisha tuna qualify kwenda kwenye hatua inayofuata.
Msimu uliopita hatua kama hii mlitoleana na Al Hilal ya Sudani, na safari hii tena mnakutana na ndugu yake Al Hilal ambaye ni Al Merrikh. Pengine mmejipangaje?